Historia ya mamangu hajui kwamba niliwahi bakwa nikiwa na miaka 13 kwenye miwa. Nilikuwa nimeondoka kwenda usiku, ilikuwa ni usiku na tulikuwa tunapenda kwenda disco. Kwetu kulikuwa na hiyo disco matanga. So nilikuwa nimeondoka nyumbani kwenda kumtembelea rafiki yangu anaitwa Joyce. Kwao haikuwa mbali na kwetu. Na nilipofika hapo kwa hiyo barabara kwa hiyo usiku kitu kama saa 2, kuna huyu jamaa alikuwa anapenda kunifuatilia sana. Lakini nilikuwa bado mtoto, mtu wa miaka 12, 13, ni mtoto. Na akanibaka kwenye miwa na ilikuwa ni uchungu sana, na kwa hiyo uchungu ni kuna vile iliharibu akili yangu. For me, my sexual life is
And welcome to my channel. So this is a follow-up on the sit-down Akothee did a few days ago. So let's just hear what else she had to say about her life.
Kuna harusi ilifanyika, watu wakaenda kuchukua shela, shela bwana likapanda ndege, shela likakatiwa seat first class ya ndege, and then muda mdogo tu alafu tukasikia ndoa imevunjika. Kwa hiyo huo ndio, that is the exclusive that we want today. Lakini kabla hatujafika huko, bado muda wake, I want to take you back, turudi nyuma kidogo kwenye mahusiano yako ya zamani. Najua kwamba Akothee aliolewa akiwa mdogo, umri wa miaka 14, you were very very young, na ukaja kuwa mama ambaye miaka 17 ukawa tayari na mama una watoto wanne, and kwa bahati mbaya mtoto wako mmoja alifariki akiwa na miezi 8. Pole sana. Nataka kujua kwenye hii ndoa yako ya kwanza, kitu gani kilikufanya uolewe kwenye umri mdogo, na je, kwenye hii ndoa ilikufunza nini, na do you regret ever maamuzi yako yale ya kuolewa ukiwa mdogo?
Asante. Kwanza kabisa nitasema kwamba I'm an intelligent girl, I'm a bit stubborn. Na nilisema kule mbeleni kwamba niko na a lot of energy and I left my home at a very tender age kwa sababu nilikuwa naona kama wazazi wangu wananisumbua. Nimetoka katika familia ambayo inajiweza. Mamangu alikuwa mwalimu, babangu alikuwa ni district officer. Yani ndio. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba nilitoka nyumbani kwa sababu ya shida. Watu wengi wanasema, "Ah, huyu Akothee mbona anasema mama yake ni hivi na hivi na alitoroka nyumbani akiwa mdogo kwa sababu gani?" Nitasema kwamba ndugu zangu walikuwa wakali sana na walikuwa wanapenda kunichapa. Mamangu alikuwa akiondoka, ninakuwa ni kama their punching ball wakiwa na frustration zao. Sasa kukawa siku moja mamangu akaondoka, akaenda safari. Na ni kama ndugu zangu walikuwa wamenipangia kwa sababu babake ya watoto wangu tulikuwa shule pamoja, nilikuwa Nyabisawa second na alikuwa Ulanda, alikuwa Kanyawanga. Na alikuwa anapenda kuniandikia barua nzuri nzuri tamu kabisa za kimapenzi. Sasa shule zikifunga nakuja nazo kwa bag, unajua unaziweka, utazitoa usome tena. Alafu ni kama ndugu zangu wali get hold of this Barua.
barua.
Wakaona kwamba ah, huyu ashakuwa na ujanja fulani. Kwanza nikikuregesha nyuma kabisa, kuna historia ya mamangu hajui kwamba niliwahi bakwa nikiwa na miaka 13 kwenye miwa. Nilikuwa nimeondoka kwenda usiku, ilikuwa ni usiku na tulikuwa tunapenda kwenda disco. Kwetu kulikuwa na hiyo disco matanga. So nilikuwa nimeondoka nyumbani kwenda kumtembelea rafiki yangu anaitwa Joyce. Kwao haikuwa mbali na kwetu. Na nilipofika hapo kwa hiyo barabara kwa hiyo usiku kitu kama saa 2, kuna huyu jamaa alikuwa anapenda kunifuatilia sana. Lakini nilikuwa bado mtoto, mtu wa miaka 12, 13, ni mtoto. Na akanibaka kwenye miwa na ilikuwa ni uchungu sana, na kwa hiyo uchungu ni kuna vile iliharibu akili yangu. For me, my sexual life is very very different. I don't get approached. It has to come from me. I initiate the sex because I was mentally broken when I was young. So kwa sababu mamangu alikuwa mkali sana na tulikuwa tumebuild hiyo uhusiano, ilibidi nikatalie, ninyamazie maneno haya. Nikajifunga kwa nyumba kitu kama wiki moja, singeweza kutembea, nikawa na bleed na mambo kama hayo. So ni historia ambayo mamangu hajajua, nafikiri nimemuelezea tu the other day, na kama niliona kama aliingiwa na uchungu sana. So kwa mambo hayo nilisoma, ndio niliyasoma kwamba nitaweka watoto wangu wa kisichana ama wa kiume karibu na mimi, niwe msiri wao. Siri yoyote ambayo mtoto wangu ataka kwenda kuongea na mtu, iwe ni mimi wa kwanza kuelezewa. Na nilipokutana na baba watoto wangu pia ilikuwa the same thing. Tulikuwa tumeenda kanisani na aliponiona akaambia ndugu yangu ambao anasoma naye, akasema, "Ah, huyu msichana mweusi ni mrembo." Na wakati huo nilikuwa naamini kwamba wasichana weupe ndio warembo. Sasa tulikuwa na msichana rafiki yangu ambaye anaitwa Eunice, alikuwa mweupe, alikuwa mrembo kwangu mimi, alikuwa mrembo sana. Alafu mimi nilikuwa sina mwili, nilikuwa mdogo sana, skati hazinitoshi kwa shule. Ndio maana mwalimu wa home science pia akanitupa nje ya home science kwa sababu sikukuwa mrembo, alafu sikuwa na shape kama wale wasichana wengine wa home science, socks wakivaa. Mimi viatu nikivaa ni kubwa, skirt ndio hii inapita huko nyuma, mfuko inakaa mbele. So I wasn't presentable for home science students. Yeah, so ndugu yangu aliponiona akasema, "Ah, yule ni dadangu."
Akasema, "Ah, ni dadako?" Akasema, "Eh, huyu ni dadangu." Ati, "Oh, nampenda." Akasema, "Jared, nampenda huyu msichana ambaye amenyoa punk." Nilikuwa nikinyoa punk. Sasa wakajileta nyumbani usiku. Mimi nikaenda nikawa napika, ndugu yangu akaja akaniambia, "Ah, niko na mgeni kule kwa Simba. Babangu amejengea ndugu zangu nyumba kule. Sisi wasichana tulikuwa tunalala na wazazi, lakini vijana wanalala kwa, alijenga kama landi hivi. So akasema niko na mgeni, so naomba umpikie. Ah, mimi nikapika, nikaleta chakula, nikakataza kuingia, akaniambia, "Ah, nipe tu hapo kwa mlango." Kaingiza chakula wakala. Ah, kaniita tena akasema niende nitoe vyombo. Sasa ile kuja kutoa vyombo, akatufungia mle ndani. Ah, kutufungia naona huyu jamaa nilimuona kule kanisani. Na sasa tutakufanya nini hapa? So tukaanza kuongea, kaongea, tukazungumza. Tulikuwa tunaongea tu general things za shule, alafu before I know it akazima taa. Ilikuwa ni zile taa ya koroboi zile, Mnaitaje?
Kibatali, yes. Kibatali.
Kibatali, eh. Akazima. Sasa alipozima haya akaniangukia. Sasa ikanipatia tena ile, yeah, that trauma that I had, yeah.
That trauma.
So we had such a back and forth, na akaja akanishinda nguvu kwa sababu ni mwanaume. So kwangu mimi nimekuwa kwa kujua kwamba sex ni kitu ya vita na ni uchungu, sio kitu ambayo sijui nitaweza kuelezaje. Sijui unielewa lakini, yeah. Yeah, it wasn't a very good experience. Sasa na kwa sababu alikuwa ashavunja ubikira wangu tena kwa mara ya pili sasa.
Wait, samahani kidogo.
Yeah.
Huyu ambaye ni baby daddy sio tunamuongelea, ambaye akazima taa.
Yeah.
Sio yule yule ambaye alikubaka kule kwenye ni mwingine.
Hapana, Ni mwingine.
Kwa hiyo na yeye pia alikuingilia without your consent.
Yes. So hivyo tu sasa nikafikiri hivyo ndio relationship.
Ndio zipo hivyo.
Na nafikiri hivyo hivyo ndio nilishika mimba msichana wangu wa kwanza. So niliporudi shule, wajua nilikuwa nikisikia wasichana wakiongea kuhusu sex, nasema, "Oh, niko na boyfriend." Nashangaa, "Oh, hii kitu," but it did not hit me yet how it looks like. So narudi shule pia mimi niko na ka experience kadogo, but hii experience yangu Sio sahihi.
Sio sahihi.
Na kumbe hiyo ndio wakati sasa nilishika mimba ya msichana wangu wa kwanza,
Ambaye ni Vesha.
Ambaye ni Vesha. So niliporudi shule nikasikia kama harufu za chakula haziendi, nasikia mgonjwa mgonjwa. Haya, watu wakaitwa kupimwa mimba. Sasa tulipoitwa kupima mimba, ndio basi hapo Nikajulikana, nikaenda nyumbani.
Ukajulikana.
So kuna nyumbani mamangu alikataa, alisikia vibaya kwa sababu mimi ni msichana ambaye mamangu alikuwa ananitegemea. I was intelligent, active. Sasa alikuwa ameona msichana wake atafanya degree, atakuwa mwalimu, vitu kama hizo.
Afike mbali.
So nilipoona tayari niko na mimba nikaepa nyumbani pia, nikarudi nikakimbia kwa kina Jared. Sasa nikaamua kuolewa. So mimba ikawa, na kwa sababu nilikuwa mdogo, mtoto akatoka na 20 weeks. Yeah, 20 weeks nikaanza kusikia uchungu, nikaenda nikajifungua. Nikajifungua mtoto ambaye is not yet ready. So Vesha alikaa kwa incubator for 4 months. So niliishi hospitali for 4 months. Ndio nilipotoka tena nikashika mimba ya pili. So mamangu alikuwa kila saa ananiambia mambo ya family planning, lakini I was a baby. I was, yeah, sikuwa naelewa. Hata wakati niko na mimba nakumbuka ningepata ugonjwa na ningependa mama ambaye ananisikiza katika hii interview. Na nataka tena naomba weka watoto wako wa kisichana karibu na moyo wako. Wakati nilikuwa nakuza hii mimba, sikujua the changes that takes place in a woman's body. So kuna siku nikaona discharge. Nikasema nikafikiria kwanza, nikaona discharge, nikasema labda mimi ni mgonjwa. Kisha siku mtoto alicheza kwa mara ya kwanza, I felt funny. So nikasema ninafikiri ni mgonjwa. So nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali kuna daktari alikuwa namjua kitambo, alikuwa anatibu wanafunzi. Anaitwa Dr. Tony. So nilipoenda akaniambia, basi mume wako amekupatia ugonjwa wa zinaa, sio inaitwa ugonjwa wa zinaa. Akaniambia nilale kwenye kitanda. Na kwa sababu I'm innocent, I did not know anything to do with romance. Akaniambia nitoe nguo, nikatoa nguo nikalala hapo kwa kitanda. Sasa jamaa ako tu kwenye amekawia sana hapo kwa matiti yangu. Mimi sijui hiyo ni romance. Mimi nafikiri daktari anafanya nini? Yeye nipima. Haya, akaenda huko chini pia akakawia huko sana, ananiongelesha na mkono wake uko huko chini. Sasa mimi nafikiri ni daktari. Akasema mume wangu amenipa ugonjwa, kwa hivyo angependa kunipatia dawa ambayo nita an insertion, ta insert, alafu hizo magonjwa zitapotea. Sasa akaenda akarudi na dawa. Lakini kurudi na hii dawa, akataka ni yeye aniweke hii dawa na sehemu zake za siri. So nikamuuliza, so unajua, out of naivety, I was so naive but very innocent. I'm like, basi In a hospital, yes.
This was in a hospital.
Bado nimelala sasa, mkono wangu kuanguka hivyo, zile hospitali nini, vitanda vya hospitali ni ndogo, Zile la kupima wagonjwa, unakuwa na kitu ya green hivi, hiyo ile curtain ya green ile.
Ni ndogo. Ile Curtain ya Green.
Sasa kitanda ni ndogo, mkono wangu umechoka, ikaanguka. Nikasikia kitu ngumu hapa kando yangu. Ah, kuangalia naona jamaa yuko tayari na dawa kwa mkono. Ai, nikasimama nikaketi chini. Sasa hapo ndio akili yangu kuja kwamba kuna jambo. So nikamuuliza, okay, kama uko supposed kuniwekea hii na dawa na your private part, si mume wangu pia ako nalo?
Kwa nini
Si nipe dawa niende nayo, ataitwa toke shule aje aniekee. Ah, hapo sasa akajigundua kwamba msichana ni mwerevu, akasema hapana, atakuwekea ugonjwa ingine tena. And remember, this guy was positive. He was HIV positive.
The doctor.
The doctor was HIV positive. He was actually suffering from AIDS now. Alikuwa asharuka kutoka kwa hiyo kiwango mpaka hata alikuwa tayari na maupele nini.
So you can imagine I would have contracted the disease then. Innocent.
We go back to the video I published 6 days ago about Akothee's split from Omosh. On the comment section, there is a good number of people who sympathize with her, but there's some hardcores who were condemning her. So let's just see what people had to say. There's a hardcore who said, I have listened to Akothee's side of the story, but my first question is, how long did you date this guy? You didn't see his mood swings while dating? Why did you rush into marriage? Your kids could see red flags while you were so blind to see beyond the tip of your nose. You were running your mouth on social media, pretending that all was well, but Kenyans knew this union is not going anywhere. Kibe and Miguna warned you. I think Akothee was so desperate for Omosh, and that's why he manipulated her. I think he saw Akothee without the makeup and decided to run for his life. Akothee, my advice is, upunguze kiburi. You're too old for this nonsense. Please grow up and face the reality. Learn to listen. Kumbe the rich also cry. So this one is obviously one of the hardcores I've just described. Then somebody here says they were sorry. Then another one said, marriage is for better or worse. At this stage in life, ulitakiwa uchunguze. So that one was kind of encouraging her to stay on in that relationship. I'm not sure whether that's good advice. Somebody supportive said, I don't know why, but I believe her. I've dated someone who would make you look like you're crazy, and they were always a victim. Another one said, Akothee, you're a real woman. So that's a supporter. There was another one who said, I like this girl, ni mpambanaji. I don't feel bad. You did good. So I don't know that this one is supportive or whether, yeah, I think that one is a supportive commentator. So there's another one who was sort of supporting her and sort of condemning her at the same time. So another one said, Akothee, I've been your follower, but my advice to you is having everything in this world. I think she missed a word there, and said, oh, you should be humble. Try your best to listen to at least your family and friends who automatically would love to always see you happy. Don't keep rushing into relationships. Your children are enough. This business of hopping here and there will ruin your future. You're already blessed and shouldn't take God for granted. I don't know why that comes in. Otherwise, I love you. Otherwise, I love your courage. So that's a supporter. Another one said, you're such a strong woman. We down here facing the same problems, but your story today has made me wake up. So that's a supporter. From those comments, it's clear to see that the ones who have a hard stance against Akothee are the ones who think she brags a lot. So that's because sometimes she posts things on her platforms which would suggest that she's telling us she's better than us. So let's just see an example of what I'm talking about.
I am not rich. Riches na liquid nilipita kitambo. Mtu anaishi nje ya Nairobi anajicompare na watu wana own beach plots. Alafu ni mwanaume. Hata sijai kunywa pombe yako. Najicompare na mimi namna gani? Do you have a beach plot? Ulizeni huyo jamaa mwenye ana depend na sitting allowance and traveling allowance, sitting pretty in parliament. For 5 years.
Mtu kusaidia watu wa starehe. Utacompete na mtu akona baby daddy watano. My money is calculated in Swiss francs, in euros. I am wealthy. I am not rich. Riches na liquid nilipita kitambo.
So from that post, she was addressing Jaguar. I think Jaguar had stated he was the richest artist in East Africa. So that post was Akothee countering what Jaguar had just stated. So for people who sort of don't like her, thought she was bragging. I don't know why she likes bringing up the fact that she's a wealthy woman. So some people get inspired by that, but some... So if we check another post that makes people blame her for always ending up with a broken heart is like this one where she's posted up with her latest boyfriend. See over here, that's her and Nelly Oaks. Another post of her and Nelly Oaks. So you can see on the captions, she's written, off to the gym with permanent. So obviously she's letting us know that she's in a romantic relationship with Nelly Oaks. And this was just a few weeks after announcing her divorce from Omosh. So if you're not aware, Nelly Oaks is also her brand manager. And they used to have a romantic relationship over 2 years ago, then they fell out, but it seems like they've rekindled whatever it is they had. So anyone who supports Akothee or anyone who hates on her would obviously advise her to take some time as a single person, because it seems like she's rushed into yet another relationship. I think she really needs to be more focused on seeking therapy to fix herself, because I believe those violations which she described in that interview that she endured when she was a teenager were highly traumatic. And it's obvious they've had a lasting impact on her life and continue to influence her decisions, especially when it comes to relationships. So it seems like she's not really sorted that issue out. So I don't know about you, but for me, I think we need to extend more grace and support rather than ridicule Akothee. I think that's a more humane and constructive way of responding to her shenanigans. So I don't have more to add. I'll just link all the relevant videos I've done on Akothee at the end of this footage. Like and share this video. If you're not subscribed to my channel, please consider doing so to help my channel grow. Thanks for stopping by, and I'll see you on the next one. Bye for now.